Mind mitandaoni nimemwona mtu kwa kwenye baki kamkumbatia demu wake kwa mbele. Sasa wewe si nini? Wewe njoo nipe comment usoni ukutane na kitasa.
Moja ya ishu kubwa ambayo imechukua vichwa vya habari kutokea mkoani Arusha ni kuhusiana na aina ya maisha ambayo watu wa Arusha wamekuwa wakiishi, hususan vijana ambao wamekuwa wakiendesha pikipiki kwa kujitikisa, lakini wengine wakienda mbali zaidi kwa kutumia madawa ya kulevya, na watu wengi wamekuwa wakipinga vitendo hivyo ambavyo vimekuwa vikifanyika. Lakini leo tumempata msanii maarufu kutokea Arusha, Fidovato, ambaye yeye kwenye video yake ambayo imesambaa kwenye mitandao alikuwa akiwatetea vijana hao ambao wamekuwa wakiendesha pikipiki kwa namna ambayo pengine watu wengi wameitafsiri tofauti.
Chuga ni hip hop, zingine hatufagilii.
Fido, ni aje?
Ah, fresh tu sana maneno.
Kama kawa.
Mambo fresh kabisa.
Naona leo kidogo umepiga bling bling za hatari.
Ah, kawaida, kawaida. Tuko home tumerelax kidogo.
Kiatu hiyo bei gani kwanza?
Kiatu hapa ambassador tuna draw, tuna macheki anatugaia tu.
Na cheni hizo ni zenyewe ni mdosho.
Umekuja umetumwa na Sonara. Hapa nyumba nimenunua hii. Kule ndo nilikuwa napanga. Sasa hivi sasa hapa tumenunua huku Sakina juu hii nyumba yangu. This is my own house. Kwa hiyo tuko fresh kule.
Kwa muda gani?
Zaidi ya miaka 4, 5 zaidi, yeah. Mpaka Abu amezaliwa amekuwa, yeah. Yes.
Hii nyumba tangu inunue na muda gani?
Hapa tuna miezi 2 tangu ninunue. Na miezi 2.
Alikuwa anaishi mtu au ilikuwa ndo inajengwa?
Ilikuwa tupu tu yani. Ilikuwa nyumba ishajengwa lakini ilikuwa, kwa hiyo nimepiga marekebisho pia fresh mpaka imekaa hivi. Nilinunua kama li nyumba tayari.
Gharama yake inaweza kugharimu kiasi gani?
Ah, hapo sasa jomba. Sitaki hata watu wajue. Sema bei fresh tumeimudu, Mungu amesaidia, tumedabua.
Inafika milioni 50.
Zaidi ya milioni 50. Ya tu there's no nyumba.
Inachezea kwenye 100.
Inakaribia 100 huko ya. Ni nyumba ya kienyeji.
Tukisema 80 hivi tutakuwa tuko sawa.
Huko sawa kabisa ya.
Kwa Arusha nzima msanii ambaye anaishi kwenye nyumba yake ambayo ameinunua bei ghali ni wewe.
Sijui kuna watu huko wanaishi. Wanaishi kuna mageto tu ya bei ghali pia.
Kwa msanii.
Maindo ya kufa mtu. Sijawachunguza sana. Labda sasa nyewe mfanye investigation afu mtafute jibu.
Hapo unaishi na nani?
Hapa naishi na watoto wangu Abu, mama Abu, na familia. Sema sasa hivi wameenda Ujerumani kutembelea babu yao kidogo. Kwa hiyo niko na machizi tumejiachia, niko na Lord Ndichi, niko na Tini, niko na machizi.
Watu wanaweza wakaingiza utani kidogo hapo kwamba wife amesupport.
Ni mzuka pia, si wife wangu. Hamna shida yoyote. Na wao wakiona wakasapotiwa pia na mawaifu zao. Hakuna shida.
Issue ambayo imetrend ni ya vijana wengi ambao wamekuwa wakiendesha pikipiki kwa mitindo ambayo watu wameitafsiri vibaya, lakini imeonekana wewe ukiwaunga mkono. Kwa nini?
Sasa mimi mwenyewe sinaendeshaga hivyo. Mimi si mbadi. Si unaona wenyewe mpira huu hapa. Unaona mipira huko. Imejaa huko mipira. Ndio fani yetu ya Jumapili yani. Yaani kama wao wanapopanaga mafani yao watu wengine huko wanapokula mapombe mabaa mawapi wa Dar es Salaam wanachezaga ile midundiko, wanacheza wanawake na nini. Sasa sisi tuna tradition yetu, sisi hatutaki ushenzi huo. Sisi tunapiga maraida. Unanielewa?
Lakini watu hawakatazi watu kuendesha rali zile za pikipiki, lakini maadili ya vijana wadogo ambao pengine wengine wamekuwa wakijitikisa kwenye pikipiki wa dada na wengine wanatumia madawa ya kulevya aina ya mirungi. Wewe unaafiki hiyo?
Hamna kijana mdogo pale. Kuna watu wamesoma huko na mastreet na madegree hawana kitu. Usionage eti kusoma ndo kila kitu. Unaweza ukaenda ukasoma na usiwe kitu jomba.
Kutumia yale madawa ambazo kuna klipu zinaonekana watu wanatumia madawa, wewe unaafiki hiyo?
Mimi sijaona clip yoyote. Madawa yapi haya?
Mirungi.
Mimi sijaona clip yoyote ya mrungi. Mimi nimeona watu wanatikisha, pewa mtu ya dukani.
Yaani watu wanakula raha, wacha watu wafurahi, watu wana matatizo. Wadudu vijana wana matatizo, wana mastresi. Kwa hiyo Jumapili ndo day yao. Kwa nini wewe? Alafu ni Sunday. Unajua Sunday? Sunday utakiwa umpangie mtu kitu wa kufanya. Sunday ndio mtu ajiachie kwanza, kazi hakuna nini, anywe kitu wote anakunywa. Ale kitu roho inataka.
Mmoja wa wahubiri Gideon ambaye ni mchimbaji wa madini alikuwa akiwaonya vijana wa Arusha wabadilike, kwa sababu mtu pengine akimuona kwenye pikipiki pale inaweza ikawa ni ngumu ya kupata kazi, lakini wengi wakiwa wanaenda mbali zaidi kusema kwamba kuna kuolewa na kuoa.
Je, yeye ni Mungu? Kwa hiyo sasa anajaji watu. Kama yeye ni mhubiri anajaji watu. Yeye ni mhubiri gani sasa huyo? Mhubiri badala aombee watu anajaji watu. Yeye anataka kuwaoa au yeye anataka mtoto wake aolewe na wao machizi?
Anawafundisha maadili.
Anawafundisha, mwambie afungue shule. Shule ya maadili ya mhubiri. Sasa wewe unatuhubiri vipi watu tuna maisha yetu? Tukiwa na njaa mageto kwetu wewe haupo. Tukiwa tunadaiwa kodi mageto kwetu haupo. Baiki zetu zikiharibika wewe haupo. Unatuhubiria nini? Matusi gani ambaye hana maadili wewe jamii? Matusi ni matusi tu. Mtu akichafuka anatukana. Ndio maana inaitwa matusi. Hamna matusi ambaye ni maadili.
Wengi wakienda mbali zaidi wakitamani ukamatwe
Kwa kosa gani?
kwa kutumia mitandao ndivyo sivyo kuwa kutukana, kwa sababu inaonekana ulitoa lugha za matusi kabisa.
Akamata Dudubaya basi wa kwanza. Mimi si hasira, mimi si rider jomba, afu niambie eti niache ku ride. Nini kama uniambie? Sababu mimi bike unajua ndo manzi yangu. Yaani huyu ndo manzi. Yaani manzi huyu ni wa mwaka 2016. Huyu akizingua anavutwa wa mwaka wa mbele. Ndio maana hata mfano yani ukiwa na demu akizingua unamwacha unamvuta demu wa mwaka wa mbele. Unanielewa? Gari ukilitumia huwezi ukalitumia gari la mwaka wa 90, tumeke kishaenda unavuta gari la mwaka wa mbele. Kwa hiyo kama na ulikuwa na manzi wako wa mwaka wa nyuma, mbadilishe.
Okay, wewe una pikipiki ngapi?
Wewe unazihesabu hapa ziko ngapi?
Tumeona ziko tatu.
Tatu. Hizo ndiko ambazo ziko hapa, ziko ambazo zimetoka za kutosha. Pikipiki zipo. Ndio michezo yetu, bila pikipiki sisi tunyime kitu wowote. Tunyime hata manzi mzuka tu, lakini mnyama tutemee.
Kwenye ile video yako ukisoma komenti nyingi, watu wengi wamekuwa wakikushambulia, wengine wakisema kwamba wewe huwezi kutuonya chochote kwa sababu umetoga masikio.
Wananishambulia, wataniweza? Wananiweza? Wananishambulia kwenye vikomenti. Waje wanishambulie live. Wananiweza kumbavu. Wananishambulia na comment. Mimi comment hata sisomagi. Wewe njoo nipe comment usoni ukutane na kitasa. Comment.
Waliozungumzia kuhusiana na hereni zako unawajibuje?
Anayezungumzia hereni zangu ujue dada yake ananitaka.
Wakiwa wanasema sasa maadili yangeanza kwako.
Maadili yapi sasa? Maadili yapi? Maadili yapi? Hatuishi kimaadili, tunaishi ili tu survive, tutuze familia zetu. Crime. Wewe ulivyoona watu wanaendesha bike kule, ulisikia watu wameuawa kule? Ulisikia kuna watu wameibiwa masimu yao kule? Ulisikia kuna uwizi kule?
Tumekuwa tukisikia vijana wengi ambao wamekuwa wakitumia pikipiki, wengi baadhi yao wamekuwa wakilazwa mahospitalini kwa kuvunjika, wengine kuumia na wengine kufariki.
Kuna watu wengi tu wanafariki na kulazwa hospitalini, wengi tu ambao hujui. Sema tu labda wewe unafuatilia watu wa pikipiki. Kuna watu wenye maugonjwa wa moyo mani kila siku wanakufa. Kwa hiyo hiyo ajali ni mambo pia ya Mungu anapanga, lakini watu wanapokuwa kwenye fun, sio tu kwenye pikipiki, michezo yoyote inaweza ikatokea kitu, na sio kwamba ndo tuseme kwamba tuache basi mchezo huo kutokana na tu, hapana, tunazidi kuboresha vitu ili visiweze kutokea vitu hivyo, na hatutakubali mtu ambaye ashawishi eti kwamba huu mchezo haufai, sio kwa vijana, eti huu mchezo sio ajira. Pikipiki ajira, kina Kei walikuwa hawana kitu, wanapiga mashindano, wanalisha familia zao.
Hapa ni kwamba hizo mchezo za stunt za kunyanyua matairi juu vijana kupiga bado hazijawekwa kwenye kategoria yake, lakini Ulaya pia ni mchezo wa stunt. Mbona magari yanapigaga masubaru nini? Kwa nini wanyime watu raha?
Hawazungumzii wale ambao wanakuwa kwenye eneo rasmi la rali, wanazungumzia wale ambao wanakuwa pembezoni mwa barabara ambao wanakuwa sio rasmi. Hao ndo wanaozungumziwa zaidi.
Wanakuwa wako Tanzania au wako Kenya?
Wanakuwa Tanzania.
Sasa nini? Wako nyumbani, wacha watu wale raha. Mradi wako nyumbani. Yaani mtu yani hata aende juu ya mlima yuko Chuga. Lakini kama yuko bado nyumbani, popote muache, usimpangie mtu Jumapili afanye nini. Ndio maana nitoka Sunday. Watu wanakula raha zao. Kuna wengine wako huko, kuna wengine wanafanya mavitu yao huko. Kwa nini wewe bike zinakukera? Basi kama inakukera, usiangalie neti wala usiwaangalie. Fata mambo zako. Tunako soja mbele ya muda. Kwa hiyo iko hewani, watu waingie YouTube wacheki, afu ngoma zinakuja, ngoma yangu mpya na Fid Q, ngoma yangu mpya na AY. Kwa hiyo madude yako kibao, album ya Nako Tunako inaachiwa mwezi huu. Kwa hiyo tuko vizuri kimziki na tuko vizuri kimtaa. Pumkuba mfido na mopali, Chuga ni hip hop, zingine hatufagilii. Nyie fanyeni hata hatuwazuii, huku ni Timberland boot na OPP. Wazee wa ngumu, watu wa hardcore. Wala siendi da, mimi nitaiti ololo. Niambie baba, hivyo tu. Na mind mitandaoni nimemwona mtu kwa kwenye baki kamkumbatia demu wake kwa mbele. Sasa wewe si nini? Anakula kitu yake kwa starehe yake, hajakuibia au na mind. Mindini hiyo uchafu inayofundisha watoto wetu huko kwenye mitandao. Wanaume wamegeuka kuwa wanawake. Hiyo ni jambo baya.